Amepewa shamba tangu 2007 hajaweza kuliendeleza. Matokeo yake kuna migogoro, matokeo yake anafanya vitendo vya udhalilishaji, anafanya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Serikali ina mamlaka ya kuweka mwekezaji yoyote, sio lazima yeye. Mheshimiwa, ulize, mwekezaji alikuwa na dhamira ya kuendeleza au alikuwa na dhamira ya kupokwa, kuchukua ardhi? Alikuwa ana dhamira ya kuendeleza au alikuwa ana dhamira ya kuchukua ardhi? Waheshimiwa wabunge, wananchi wa vijiji vile hawana sehemu ya kulima, hawana sehemu ya kufuga, na ardhi haiongezeki, wananchi wanaongezeka. Mheshimiwa Spika, basi sawa, amefanya aliyoyafanya, amebadilisha matumizi ya ardhi. Si tumeenda, hata ukienda kuangalia kwenye ufugaji ni vibanda tu vya kawaida ambaye Mtanzania mwingine anaweza kujenga. Ng'ombe pale hawafiki hata 200, zaidi ya miaka 17 bado anajiita ni mwekezaji. Lakini Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyo amekuwa akibadilisha matumizi mwaka hadi mwaka. Tumeenda, kuna mahindi pale analimwa, sijui kuna maua kidogo, sijui eka 2, sijui kuna mkonge, lakini hakuna uwekezaji tangible unaompa mamlaka ya kuendelea kumiliki hekari 25,000 wakati wananchi wa vijiji vinavyozunguka wanapata shida. Mheshimiwa Spika, tumeshangaa, tumeenda pale mkuu wa mkoa anasema yeye haoni au wananchi wenye shida ya ardhi. Hawa watu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wanafanya kazi gani? Anasema hakuna watu ambao wamejeruhiwa na risasi wala haki za binadamu zinazovunjwa. Kamati yako tumeshuhudia. Lakini wakati tunawahoji baadhi ya watu wa kule walisema kulikuwa kuna mazingira ya rushwa, kuna baadhi ya viongozi wanalimiwa mule, na wananchi wanasema hatuna pa kwenda kutoa malalamiko yetu kwa sababu tunaoenda kuwapa malalamiko wana manufaa kwenye lile shamba la mwekezaji. Haya lazima tuyaseme, tuweke misingi ya utawala bora. Hatukatai uwekezaji kwenye nchi yetu, na tunapenda sana tupate wawekezaji wazawa, lakini hawa wawekezaji wazawa wasirudi kwenye kauli ya baba wa taifa kwamba mkoloni mweusi anaweza akawa hatari kuliko mkoloni mweupe. Mheshimiwa Spika, ni nadra sana kwenye taifa letu akajitokeza mama wa miaka 76 akalia amebakwa na mjukuu wake. Ni nadra sana nchi hii tuna mwekezaji ambaye mama ameenda kulima apeleke watoto shule, anakamatwa na walinzi wa mwekezaji, kinachomwa kiroba, yale maji yake yanamiminiwa bibi mwilini wa miaka 70. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumeyaona Mheshimiwa Spika. Alafu leo kuna viongozi kabisa wanasema yeye yule mwekezaji ana haki. Tunahitaji wawekezaji, tunawahitaji wawekezaji watakao wanufaisha wananchi wanaozunguka maeneo yao. Tunawahitaji wawekezaji wenye utu, wanaofuata misingi ya utawala bora, wanaofuata misingi ya haki za binadamu. Lakini tunahitaji mwekezaji ambaye atakuwa rafiki na si adui wa wananchi wanaozunguka eneo hili. Mheshimiwa Spika, watu wanabakwa, watu wanateswa, watu wanapigwa risasi kwenye nchi yetu ambayo kimataifa inasifika nchi ya amani. Alafu kuna viongozi wanawatetea na bado wako kwenye hizo nafasi, na kuna wengine walishindwa kutimiza wajibu wao, wapo wamekuja kuhojiwa na kuambia tulifanya haya maamuzi, hatukuyafanya kwa sababu tulikuwa tunataka kukusudia kufanya makosa. Kweli umepewa maelekezo ya baraza la mawaziri kuuza Hekta 3,000, alafu Mheshimiwa Spika unaenda kuuza hekari 25,000 hekta 10,000 bila kufanya tathmini ya kujua gharama halisi ya eneo lako, bila kutangaza tenda kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Unauza hekari 25,000 kwa milioni 600, alafu mwekezaji anaenda kukopea kwa zaidi ya bilioni 3 Tanzania hii. Waheshimiwa wabunge, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwa maslahi ya kuhakikisha taifa hili lina wawekezaji wanaoweza kukuza uchumi wa nchi yetu, tubadilishe, tubatilishe hati hii, kwende kukapangwa upya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati, Mheshimiwa Spika, na kamati imekuwa na huruma hapa ya kwamba katika mgao tena na kuwepo, lakini ningekuwa mimi siwezi kuipangia serikali, inaweza ikatafuta mwekezaji mwingine vile vile. Kama mtu amepewa shamba tangu 2007 hajaweza kuliendeleza, matokeo yake kuna migogoro, matokeo yake anafanya vitendo vya udhalilishaji, anafanya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Serikali ina mamlaka ya kuweka mwekezaji yoyote, sio lazima yeye. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mjumbe wa kamati maalum, lakini nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya. Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuweza kuchangia katika taarifa hii ya kamati yako maalum. Na kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Spika, kama kijana nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuwa kwenye kamati hii. Hakika Mheshimiwa Spika, nimejifunza na nikwambie haukunipeleka kimakosa, nimeiva. Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani zangu hizo, Mheshimiwa Spika, dhumuni la shamba kugawanywa kwa mwekezaji ama kubinafsishwa kwa mwekezaji. Mheshimiwa Spika, taarifa yetu imejieleza vizuri sana na nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuwasilisha taarifa kwa niaba yetu. Mheshimiwa Spika, lengo lilikuwa ni jema sana na dhamira ilikuwa ni njema sana juu ya ubinafsishaji ama uwekezaji wa shamba lile. Mheshimiwa Spika, taarifa imeshiba, imejitosheleza. Kilichofanyika ni mwekezaji kuchukua shamba na kutokwenda kwenye malengo na dhamira lililodhamiriwa kupitia Wizara ya Mifugo ambalo lilipeleka Baraza la Mawaziri na mawaziri wakaridhia shamba lile madaraka yakasibishwa kwa mkoa wa Rukwa ili waweze kubinafsisha na baadaye mrejesho urudi kwenye Baraza la Mawaziri, na naamini likiwa limekamilika kwa kuhakikisha kwamba limetenda haki. Mheshimiwa Spika, tumekwenda Rukwa, tumekwenda uwandani, tumewasikiliza wahusika, tunaujua vizuri ubinafsishwaji, ugawanywaji, haki ambayo haitendeki ndani ya mkoa wa Rukwa kupitia shamba la Ifata. Mheshimiwa Spika, madhumuni yalikuwa ni ufugaji ambao utawasaidia vijiji vya jirani ama wananchi wanaolizunguka shamba kufanya mkoa wa Rukwa kupitia shamba la Malonje kuwa ni kitovu cha kiuchumi kupitia mwekezaji lakini wa wananchi katika ufugaji wa nyama pamoja na maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati shamba lile linakwenda kubinafsishwa, wakati mwekezaji anatafutwa, wananchi pia walipewa fursa, lakini walipewa masharti maalum kwamba sharti ni ufugaji na sio kilimo. Mheshimiwa Spika, wananchi walitafuta fedha na wenyewe za kuweza kulimiliki shamba, lakini walikataliwa kwa kigezo kwamba hawaruhusiwi kulima, ni swala la ufugaji peke yake. Mheshimiwa Spika, cha kushangaza na cha ajabu, mwekezaji amekuja kupewa ambaye amekidhi vigezo, lakini mwekezaji 99% amekwenda kulima na sio kufuga, jambo ambalo wananchi walikataliwa. Mheshimiwa Spika, Mkanganyiko, mkanganyiko. Wakati tunawaita viongozi mbalimbali wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika. Kwanza wamekuwa ni wafichaji wa taarifa, lakini ni waonevu haswa kwa upande wa wananchi. Mheshimiwa Spika, inasikitisha na inashangaza. Mheshimiwa RC anasema yeye alipokea maagizo kutoka kwa secretariat yake, kwa maana ya katibu tawala na timu nzima, kwamba linatakiwa liuzwe shamba kwa shilingi milioni 600. Lakini mheshimiwa hakuwa na nafasi ya RC ya kujua kwamba barua hiyo aione, aipitie ili aweze kupata mamlaka. Mheshimiwa Spika, cha ajabu tulipokutana na mwanasheria wa mkoa wa Rukwa alikiri kwamba halifahamu wala hakushirikishwa uuzaji wa shamba hili. Mheshimiwa Spika, katika uuzaji wa shamba hili hata hizo shilingi milioni 600, Mheshimiwa Spika, bahati mbaya sana kwamba manispaa ya Sumbawanga ilitakiwa ipate shilingi milioni 400, lakini manispaa ya vijijini ilitakiwa ipate shilingi milioni 200. Mheshimiwa Spika, tulitumia nguvu, jasho kutafuta uhalali wa hizo fedha na akaunti zilizopitia. Mheshimiwa Spika, tulinyimwa takribani siku mbili taarifa za fedha hizo. Bahati nzuri Mheshimiwa Spika, tulipopata hizo fedha, Mheshimiwa Spika, katika manispaa ambayo itakuwa ilipo shilingi milioni 400 tulipata risiti ya milioni 50. Halmashauri ya vijijini ambayo tumeambiwa imegawanywa shilingi milioni 200, Mheshimiwa Spika, hatukupata risiti ya milioni 200, tulipata risiti ya milioni 50 peke yake. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zimekwenda wapi? Mimi na wewe nadhani hatujui, lakini vipo wa serikali. Mheshimiwa Spika, tumekwenda uwandani. Mheshimiwa Spika, risasi wananchi walizopigwa, matukio yote yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, cha ajabu na kushangaza, kuna taarifa za mwekezaji, lakini taarifa za wananchi kwenye jeshi la polisi hazipo. Mheshimiwa Spika, kama kijana, jeshi la polisi kupitia mkoa wa Rukwa linapaswa lijitafakari mara mbili. Mheshimiwa Spika, jambo hili kule uwandani, wananchi hawana haki ya kwenda kushtaki kituo cha polisi. Hukuti taarifa hizi kwenye kata, hukuti wilayani. Taarifa hizi ziko jeshi la polisi mkoa peke yake. Mheshimiwa Spika, ameeleza hapo mjumbe aliyopita. Mheshimiwa Spika, wale wananchi kwenye lile shamba, shamba lile lilikuwepo